Kukomesha dhulma za kijinsia zikiendelea nchini, Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK limekaribisha washikadau kutoka mashirika ya serikali na yasiyo ya kiserikali kuhamasisha kanisa ili kudhibiti visa hivyo katika jamii. Anastasia Mukabi na maelezo zaidi.
Viongozi wa Baraza la Kitaifa la Makanisa Kenya wameunga mkono vita dhidi ya dhulma za kijinsia kwa kuwapa washikadau mbalimbali nafasi ya kuwahamasisha waumini kanisani.
Katika kila ibada tuipatie dakika 20 ili tupatie washikadau waweze kupata pulpit zetu, tuweze kuwapatia airtime yetu ya bure ili kuleta hii habari, waweze kuambia kina mama ambao tuko nao katika makanisa mambo waelimishe na tuweze kueneza hii habari njema.
Kufuatia ongezeko la mimba za mapema na dhulma za kijinsia katika kaunti ya Kericho, mshauri wa rais kuhusu masuala ya wanawake Harriet Chigai ameelezea kuwa jamii inafaa kutumia teknolojia kukabili dhulma zinazoripotiwa nchini.
TFGBV is unequally able to amplify and persist in perpetrating harm against women and individuals with highly visible online presence due to occupation or activism.
Katika kaunti ya Kisumu, baadhi ya wakazi wameitaka serikali kuanzisha mafunzo dhidi ya mauaji ya watoto, wanawake na wanaume shuleni ili kukabiliana na janga hili.
So I think it's also very critical for the government to introduce this kind of discussion in schools, as well as encourage the parents to have this kind of conversations with their children at home.
Wanaume pia hawakuachwa nyuma katika kampeni hii. Imebainika kuwa kuna ubaguzi wa kijinsia, hivyo wanaume wakihimizwa kuzungumzia masuala yanayowaathiri bila uoga.
Like when you go to police station, ukienda kusema mlitatanishana kwa nyumba, unasikia? Because hapo ndio place unaweza saidiwa, which unaona. And then badala ya huyo msee akuunderstand, unajua atakucheka. Like bibi hawezi kukupiga.
Anastasia Mukabi, TV47.